ZELENSKY amesisitiza kukataa kwake mazungumzo na Russia kabla ya kuondolewa kwa wanajeshi wa Russia. Mazungumzo yatawezekana tu ikiwa Russia itaondoa wanajeshi wake, itakubali makosa yake na ikiwa kutakuwa na serikali mpya huko Moscow. ZELENSKY aliambia shirika la utangazaji la Uingereza Sky News katika mahojiano yake. Hapo ndipo mazungumzo yangewezekana, alisema kwa mujibu wa tafsiri ya Sky News. ZELENSKY alisisitiza kwamba mkutano na Putin hauna maana. Haipendezi kwangu, sio ya kuvutia kukutana, haipendezi kuzungumza. Alisema kwa Kiingereza hawataki mazungumzo na ndivyo ilivyokuwa hata kabla ya uvamizi. ZELENSKY alisisitiza kwamba mkutano na Putin hauna maana. Haunipendezi kwangu, haunivutii kabisa kuzungumza, alisema ZELENSKY. Hawataki mazungumzo na ndivyo ilivyokuwa hata kabla ya uvamizi, Rais Putin aliamua hivyo, ZELENSKY alisema.